Huyo ataharibikiwa kunako dunia yake na akhera yake. Na ukifanya hivyo ukaamua kumkosea Mungu, elewa kwamba Mungu kama Mungu hakuna chochote utakachokuwa umepunguza kunako ufalme wake, isipokuwa ni nafsi yako utakuwa umeiweka hatarini. Mungu ametuamrisha akisema, enyi Waislamu, enyi waumini, mcheni Mola wenu ukweli wa kumcha, na isitokee hata mara moja mmoja wenu akafishwa ili hali sio Muislamu. Tuomba Allah tujalie sote, pindi wamoja miongoni mwetu watafikia mwisho wa uhai wao, ya Rabbi, tunakuomba uwape taufiki uwafishe ili hali ni Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida huwa tunapeana nasaha, na nasaha yetu ya leo itatembelea vipengele viwili vifupi sana. Napenda kulisema hili neno mara nyingi. Tuko kwenye zama za fitna, na dunia yenyewe kama dunia ni nyumba ya mtihani na majaribio. Na tofauti ya mtihani wa duniani na mtihani wa darasani shuleni ni kwamba mtihani wa darasani unakujaga baada ya wanafunzi kusoma, baada ya kuwa mwalimu amewafunza, amewapa visomo, ndio huwa anawapa mtihani ili atambue ni nani na nani miongoni mwao walielewa visomo. Nadhani ndio hivyo. Hakuna mwalimu hata mmoja anaweza kuja kuanza kusomesha leo alafu kuingia tu darasani akaanza mtihani. Nadhani hata wanafunzi hawezi kutumika mtihani kama huo. Kwa hiyo mtihani wa darasani kwanza visomo ndio vinaanza, alafu mtihani unakuja baadaye. Ama mtihani wa duniani, mtihani ndio unaanzaga, alafu ndani ya mtihani huyo ndio unapata imo somo, ndio unapata imo lesson. Kwa hiyo na ndio maana ni mgumu. Sasa ni mtihani ndio unaanza, alafu kwenye mtihani ule ndio unapata funzo. Masikitiko sasa, sio kila mja anapopata mtihani anapata ndani yake mafunzo. Kuna wengine Mungu anawajaribu kwa kuwa Mungu anawapenda, lakini wao pamoja na mtihani hata ukiondoka ndani ya mtihani ule hawapati mafunzo. Na kuna wengine Mungu anawajaribu, mtihani ule kwao unakuwa ni mafunzo, wanapata imo mafunzo, wanaelewa wapi walikosea na wanakuwa ni wepesi kurejea kuna sheria yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alielewa haya. Mtume akahusia umma wa Kiislamu akisema, badiru bil a'mali fatinan ka qita'i al-layli al-mudhlim yusbihu ar-rajulu fiha musliman wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradhin min ad-dunya. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na hali anayoijua na hasa kwenye akhiri zaman, kwenye zama za mwisho wa dunia, na wala sina shaka ndio hizi ambazo tumo, dunia inaelekea kwenda kuisha. Mtume anasema badiru bil a'mal, harakieni sana, jihimizeni sana kuyatenda matendo yaliyokuwa mema, kuweni wepesi wa kulimbikiza thawabu, kuweni wepesi wa kulimbikiza sawabu kabla fitna haijawavaa. Ndugu zangu Waislamu, huyu ni usia wa mtume wetu Muhammad. Harakieni sana kuyatenda matendo yaliyokuwa mema kabla fitna haijawadiriki. Fitna ambayo inapokuja inawadiriki kama gisi usiku wa giza unavyoingia. Usiku wa giza unapoingia haujagi taratibu taratibu, ni papo usiku umeingia. Akasema Mtume, mtalielewa aje hili? Akasema itafikia zama, na sina shaka ndo zama tulimo, yusbihu rajulu fiha musliman wa yumsi kafira. Kwenye zama hizo fitna ikishaingia, atakuwa Muislamu anaamka asubuhi ni Muislamu, Anadiriki sala alfajiri, anasali. Kama ni dhikri za asubuhi anafanya, kama ni kumtaja Mungu anamtaja, kama ni Qur'ani anaisoma. Lakini itakuja kuingia jioni, jua litakuja kuzama, huyo huyo Muislamu jioni itakapokuja kuzama amekuwa kafiri. Mwenyezi Mungu atulinde na hali kama hii. Na hapa akili yako isiendi mbali, aje anaritadi, ndiyo anaritadi aje. Wako wengi katika Waislamu hii hali inawakumba bila kujitambua. Unajikuta umetamka kineno usichojua uzito wake ndani ya dini, kumbe kimekutoa ndani ya dini. Neno tu umetamka kineno, ima kwa mizaa, ima kwa kutania, ima kwa kukebei, kimekutoa ndani ya dini. Au umefanya kitendo, tendo fulani tu umefanya, limekutoa ndani ya dini. Mfano istihza fi dini, kukebei kwenye dini, au itiani almar'atu fi duburiha, au kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile, unakuwa kafiri. Aliulizwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma an hukmi man ya'ti imra'atahu fi duburiha, qal atasalni anil kufri. Ibn Abbas aliulizwa na matabi'in waliosoma kwake, vipi hukumu ya mwanamume ambaye anamuingilia mwanamke kinyume na maumbile, dini inasema nini? Akamjibia huyo mwenye kumuuliza, unaniuliza swali kuhusu ukafiri? Yaani kwa lugha nyingine hicho kitendo kikitenda ni ukafiri. Mtume wetu Muhammad akasema hivi, idha wajadtum man ya'mal amala qaumi lutin faqtulu al-fa'ila wal maf'ula bihi, au kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema mkiwakuta, mkiwakamata wanaotenda kitendo cha kaumu Lut. Nadhani lugha inaeleweka kwa watu wakubwa. Mtume anasema faqtulu al-fa'ila, uweni mwenye kutenda hicho kitendo, wal maf'ula bihi, na mwenye kutendewa, wote uweni. Kwa lugha nyingine ni ukafiri. Mtu ameamka Muislamu, wayumsi kafira, jioni naingia kwa kafiri. Ima kwa luneno walisema maskini ya Mungu lulimtoa yeye kwa anasali magharibi na laishai, kumbe ashakuwa kafiri. Mtume anasema wayumsi mu'minan, na wako wengine jioni naingia ni Waislamu wazuri, wayusbihu kafiran, lakini itakuja kuchomoza alfajiri asubuhi ameshatoka ndani ya Uislamu. Wallahi wako kwa hili aliyosema Mtume, yabiu dinahu bi'aradhin min ad-dunya, yabiu, anaiuza dini yake Uislamu, hii neema ambayo tuko nayo, ambayo hakuna hata mmoja wallahi alifanya juhudi kusema we Muislamu kati yetu. Ni Mungu alituchagua tu akatupa, li'annahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim. Yeye peke yake ndio ana uwezo wa kumuongoza mtakaye kunako njia iliyonyooka, kunako Uislamu. Unamkuta mtu anauuza Uislamu wake bi'aradhin min ad-dunya, kwa sababu ya kutafuta dunia. Anauza Uislamu. Labda amepewa kazi sehemu, achana na wale Waswahili, ndio lugha ambayo inatumiwa, achana na wale Waswahili, yani wale ndugu zako Waislamu, achana nao. Wallahi anawaacha. Mwingine anapewa kabisa, tukana, chafua, anachafua. Na mwingine la, anasema bwana, tutaingia peponi kwa huruma wake Mungu, acha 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 kwanza tukusanye, hasa vijana vijana hao, acha tuuze droge mapema, tukusanye pesa, afu tukishapata tutatubu. Si Mungu ni Ghafar. Najua kama ni haramu, lakini acha tukusanye kusanye pesa kwanza, Sheikh. Alafu na kuna wale hali na wadiriki wanajikuta ima wakutubu au wanakufa hawajatubu kwa sababu ya kutafuta nini? Dunia. Mungu atulinde mimi na nyinyi tusi miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, huyu Uislamu kila siku ile neno nitalisema pindi niko hai, huyu Uislamu huyu tukumbuke kama ni neema, na kila neema huwa haikosi ndani yake kuwemo mtihani, na kila mtihani wanasema wanazuoni uko na iwadh, kila mtihani uko na badala. Yani Mungu akikujaribu, mfano akakupa maradhi, ni mtihani kwako, lakini kuna badala yake. Badala yake ni kwamba ukiwa na subira utapata thawabu nyingi. Badala yake ni kwamba hata ukikosa subira, kuugua kwako kule, Mtume anasema Mungu anakufutia madhambi. Kwa hiyo habiendi bure, kuna badala. Kwa hiyo kila mtihani una badala, isipokuwa mtihani ukija kwenye njia moja. Wanasema waulama, mtihani ukija kwenye njia ya Uislamu, ya dini. Na ndio maana Mtume alikuwa anaomba sana dua, anasema wala tajal musibatana fi dinina, Mungu usitujaribu hata mara moja kunako dini, kwa sababu mtihani ukija unalenga dini, imani ya watu, mara nyingi hauwagi na badala. Ndio pale unakuta mtu anaritadi, akisharitadi tayari, hata kama hakuuawa, muwatizamage vizuri, ni mara kidogo mwenye kuritadi anarejeaga, na hata kama akirejea mara nyingi hawagi na msimamo kama ule wa mwanzo. Allah asitujaribu kunako imani yetu. Ndugu zangu Waislamu, tuulinde Uislamu. Kama tumeshindwa kuutendea haki, basi tusiuvurugi, kwa sababu Allah anao uwezo wa kuweza kutuondoa au kutunyang'anya huu Uislamu akauwapa wengine. Wallahi tuulinde sana, ni neema iliyokuwa kubwa, hamuwezi kuijua mpaka ima, kama alivyosema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, la yadri wala ya'rif qimata al-islam man lam yudrik al-jahiliya, hajui wala hatambui thamani ya Uislamu mtu ambaye hakupita muukafiri. Wengi tumeuzaliwa tu emo, na ndio maana tunaona ni kama jambo la kawaida, lakini wallahi hakuna neema kama hii. Allah tunakuomba tulindie Uislamu wetu. Ndugu zangu Waislamu, nasaha yangu ya pili leo, na nitawaomba sana hawa ndugu zetu wanaochukua picha kwenye hili la pili, nataka kuzungumzia wawe makini sana, kwa sababu kuna umuhimu. Nitamuomba kijana wangu baada ya kutoa sharhi kidogo afanye pratiki, atie katika matendo. Ahkami sujudi sahwi, hukumu ya sijida unayotakiwa uilete unapokuwa umesahau ndani ya sala. Tunapokuwa tunasali, ima unasali peke yako, ima unasalishwa, kuna wakati unasahau, na ukisahau unatakiwa usujudu mara ngapi? Mara mbili. Wakati gani? Aje? Nimeeleweka eh? Lazima hiki kitu kieleweke kwa Waislamu, ili akaangamia atakayetaka kuangamia, ili hali ujumbe umemfikia. Hukumu ya sijida ya kusahau. Kusahau ndani ya sala kuko haina tatu, hakuna ya nne. Kuko haina ngapi? Tatu, hakuna ya nne. Aina ya kwanza aziada, unaweza ukasahau alafu ukaongeza. Aina ya pili kinyume chake, an-naqs, unaweza ukasahau alafu ukafanya nini? Ukapunguza, inabakia moja. Aina ya tatu ashaku, shaka, na hapa nimeongeza au nimepunguza, hapa nimepatia, na hii ni rakaa ya pili au ni ya tatu, na hapa nimesujudu mara moja au mara mbili. Nadhani kuna wakati vinawatokea, na kila mmoja ni mjanja, anajua anafanyagaje, si ndio hivyo eh? Maana nyote ni wamufti, mnafutu humo humo tu eh. Kwa hiyo tuanze ya kwanza, aziada. Unapokuwa uko na sali, iwe sala ya sunna ile iwe sala ya faradhi, sala yoyote, ukajikuta umeongeza, mfano umeongeza rukuu. Madha turid an tadha huna. Naam. Mfano umeongeza rukuu au umeongeza sujud, inawezekana eh? Kawaida unaposali sala yoyote, ikiwa hata ni rakaa mbili, ukajikuta fasi ya kurukuu kwenye rakaa ya kwanza mara moja, Umerukuu mara mbili. Kuna watu huwa wanachanganyikiwa. Umefunga sala, soma dua ya kufungua sala, umesoma alhamd, umesoma na sura nyingine, baada ya kumaliza Allahu akbar kwa rukuu. Subhana rabbiyal azim mara ngapi vile? Mara tatu. Ukainuka samia Allahu liman hamid, katika rabbana walakal hamd. Kwa kuwa ulishapokea sana, ukaomba na dua zingine nyingi. Katika kuomba dua nyingi ukapagawa, ukajikuta fasi ya kwenda kwenye sijida, umerukuu tena. Alafu umeshafika hii si ya pili kwenye rakaa ya kwanza. Inawezekana? Maana watu humu wamebeba mizigo mingi, msione watu wanasali wanainama wanainuka. Na kuna vijana wana mizigo zaidi ya wazee. Yaani fikra nyingi sana. Au wakati mwingine sijida ukajikuta umeteremka, umesujudu subhana rabbil ala, subhana rabbil ala, umeinuka ya pili rabbi ighfirli, baada ya rabbi ighfirli umeteremka tena subhana rabbil ala, subhana rabbil ala. Fanya kusema utoke pale upande, ukajikuta umeinuka tena kwanza umekaa. Kuna wakati inatokea. Au kuna wakati unajikutana umeongeza rakaa nzima. Yaani msali sala mfano rakaa 4 la ishai au la asili au dhuhuri. Alafu ile rakaa ya 4 unatakiwa uinuke baada ya sijda ya pili, uinuke ili ukae tahiyatu kubwa. Kuna wakati unajikutana unapitiliza, unaongeza rakaa ya ngapi? Ya 5. Imeeleweka eh? Sasa hii hali ikikutokea uko unapanda au umeshapanda, utakwambia subhanallah. Ya 5 hii. Sheria inasema lazima uteremke. Ukijua tu nimeongeza rakaa lazima urudi chini. Ukisharudi pale chini sasa ni lazima usujudu mwisho kule baada ya tahiyatu kubwa, lazima usujudu sijda tusahau. Lakini utaisujudu wakati gani? Utaisujudu sijda tusahau baada salam. Andika hicho kitu. Utasujudu sijda mbili baada ya kutoa salam. Yaani kwenye Kiswahili chenu kibovu ni kwamba utatoa salamu ine. Nadhani nikisema hivyo inaeleweka. Kata hiatu. Kaa chini, kaa chini hapo hapo hapo, kaa chini hapo hapo. Kaa tu chini hapo hapo. Alhamdulillah. Naam. Tayari amekumbuka kama alikuwa ameongeza kunako sala. Ima alikuwa ameongeza raka, ima alikuwa ameongeza sijida, ima alikuwa ameongeza rukuu. Yaani kwa lugha yote alikuwa ameongeza kipengele. Kuna kipengele cha sala. Kwa hiyo anapokuwa amefikia kwenye tahiyatu kubwa, amesoma tahiyatu mpaka mwisho kule fil alamina innaka hamidun majid. Mnanifuata vizuri? Kwa kuwa alikuwa ameongeza, kabla ya kusujudu mara mbili atatoa salamu. Toa salamu moja, mbili, alafu ndo anasujudu mara mbili. Naam. Naam. Kisha anatoa salamu ya kumaliza. Zimekuwa ngapi? Ni wakati gani? Wakati umeongeza. Imeeleweka? Ukiongeza rukuu, ukiongeza kipengele, utasujudu mara mbili baada salam. Yaani kwenye Kiswahili chenu kibovu utajikuta uko na salamu ngapi? 4. Yaani unaanza kama vile unamaliza sala, baada ya kumaliza sala ndio unasujudu mara mbili, alafu baada ya kumaliza mara mbili ndio unamaliza tena sala, unakaa mkao wako wakati wa nyongeza. Imeeleweka hiyo? Tunaenda ya pili. Hali ya pili tumesema inda naqs, wakati umepunguza, na hii ndio inatokea mara nyingi. Mara nyingi inatokea imamu yuko anasalisha sala, tuseme mfano ni ya dhuhuri au la asiri au magharibi, anajikuta bahati mbaya kwenye tahiyatu ndogo hakukaa. Nadhani anatokeaga hayo. Yale biinuka ile tahiyatu ya ile nini raka ya pili, faza kusema kae tahiyatu, kafanya nini? Kapanda. Maana kapunguza. Kwa sababu tahiyatu lazima ingekuwepo. Na tahiyatu ni sunna. Na tayari tumeshaonyeshwa kwamba ile aliyopanda ambayo ni rakaa ya ngapi? Ya tatu. Ile ni nguzo kwenye sala. Na ile tahiyatu ndogo aliyosahau ni sunna. Hauwezi kuvunja nguzo kwa sababu ya sunna. Na ndio maana huwa harudi.
Ukimwona imamu amewasalisha alafu kwenye tahiyatu ndogo kasahau, akapanda moja kwa moja juu, kisha nyewe mkamkumbusha subhanallah, akafanya herere, kaka msingoji kumaliza sala, mwambie fungua sala tuanze upya. Hiyo inakuwa kwa nini imekufa? Kwa sababu amevunja nguzo. Imeeleweka eh? Kwa hiyo wakati wowote utapunguza ukajikutana ima umepunguza kwa mfumo kama huyo, na kupunguza unaweza ukajikutana umesimama ukashindwa kukata tahiyatu ndogo, au wakati mwingine ukakutana pia umepunguza fasi ya kusema subhana rabbiyal ala, umesema subhana rabbiyal azim, au fasi ya subhana rabbiyal azim umesema subhana rabbiyal ala, au wakati mwingine umejikutana umesujudu moja. Kuna watu wao wanachoka, ametoka kwenye samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, anateremka chini kule Allahu akbar, kule sijda kule subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, Allahu akbar. Akifika hapa kurabbi ighfirli, anasahau, anapiga na tahiyatu kabla hajaenda tena sijda ya pili, alafu ameshapiga ndoa lakini hii ilikuwa ni ya kwanza hii. Kuna wakati anakumbuka. Kwa hiyo ikiwa ni naqs, ikiwa ni kupunguza, na yenyewe kule mwisho utaleta sijda tusahau, utasjudu mara mbili, lakini hii utasjudu ni kabla salam, kabla ya salam. Kwa lugha nyingine atuoneshe yeye kama alivyokaa, tuchukulie kama alikuwa amesahau tahiyatu ndogo, sasa amefikia kwenye rakaa ya mwisho, amekaa rakaa yake ya mwisho, amemsabihi Mungu, soma tahiyatu ndogo, soma tahiyatu kubwa, amefika mwisho fil alamina innaka hamidun majid. Hapa anasujudu sijida mbili kabla ya salamu. Twende. Na ndio wao wanafanya mashehe zetu wengi, nadhani ndio wenyewe mmezoea hivi. Anasujudu mara mbili, alafu baada ya mara mbili anafanya nini? Anamaliza sala. Hii ni wakati gani? Tumesema wakati gani? Wakati wa kupunguza. Imekwisha eh? Alhamdulillah. Kwenye ziada tumesema ni salamu ngapi? 4. Imeeleweka. Kwenye kupunguza ni salamu ngapi? 2. Tunaenda sala mwisho. La mwisho tumesema ni nini? Shaka. Hapo ndio nataka unifuate vizuri bwana mkubwa. Na hii shaka, kuna wakati unasali sala yoyote ile, alafu katika sala huko unasali unafikia kwenye kipengele, ima huko kwenye tahiyatu, ima huko wima, ima huko kwenye rukuu, wewe unaanza na hii ni rakaa ya pili, ni rakaa ya tatu, ni ya tatu, ni ya pili. Umar, usileti boli ndani ya sala, hakuna vya hivyo, lakini lazima litabakia ni ya pili, ni ya tatu, ni ya pili, ni sitakuja hivyo. Kwa hiyo hapa bila shaka mwisho patatokea kimoja vitu viwili. Kuna mtu anakaa ni ya pili, ni ya tatu, ni ya pili, hapo anakokota fikra Raka ya kwanza nilisoma alhamdu na sura fulani, raka ya pili nisoma alhamdu, hii ni ya tatu. Kuna wakati anapata majibu yeye mwenyewe baada ya hii ni ya tatu. Kuna wakati inatokea, na kuna wakati hata akawie pale anakokota ni ya pili, ni ya tatu, majibu hayaji. Au sio hivyo jamani? Au nyewe hayajawatokea? Semeni wewe bado. Kwa hiyo tuchukue hii njia ya kwanza, ni ya pili, ni ya tatu, ni ya pili, ni ya tatu, ni ya pili, ni ya tatu, ni ya tatu, ni ya nne, ni ya tatu, ni ya nne. Hii ya kwanza hii. Alafu bahati nzuri unakumbuka, ni ya tatu. Umepata majibu ndani ya sala, lakini tayari ulikuwa uko na nini? Ulikuwa uko na shaka. Ukipata majibu ndani ya sala ni kama ile hukumu ya kwanza ile ya kuzidisha. Wakati ni ya pili, ni ya tatu, ni ya nne, ni ya tano, ni ya kwanza, ni ya pili, ni ya pili. Ukapata majibu, basi kule sijda tusahau utaisali kama ile ya kwanza ya kuzidisha. Ya kuzidisha tusemaje? Mtu mmoja, sitaki wawili, nataka mmoja. Naam, utaisali aje? Naam, unatuonesha, njoo hapa. Naam, ndio hivi.
Wamekataa she. Kwenye Uislamu kuna ijtihadi.
Tunaanza kwanza ya kwanza. Asalamu alaykum.
Naam. Naam. Hapo ni wakati gani?
Wakati
Wakati
umezidisha, umeongeza.
ndio tumesema hivyo.
Wakati umezidisha na wakati wa shaka.
Naam, wakati umezidisha na wakati wa shaka. Kwenye shaka majibu gani? Kwenye shaka ndio nataka nikusikie mimi, ndio kwenye niko.
Naam.
Kwenye shaka aje yani?
Kwenye shaka maana yake unajiuliza kwenye sala ni ya pili au ni ya tatu, ni ya tatu au ni ya nne, au alafu mwisho ukapata majibu kama ni ya tatu.
Ukapatia. Jazakallahu khair. Hiyo ni zawadi yako hiyo. Naam. Kwa hiyo hilo nadhani linaeleweka hili. Tuende kwenye njia ya pili sasa. Bana, ni ya pili, tuko kwenye shaka kule kule. Ni ya pili, ni ya tatu. Ni ya pili, ni ya tatu, ni ya pili, ni ya tatu. Wewe mwenyewe unaona muda unakwenda huko. Na inakuwaga ni mbaya kama uko imamu. Afadhali ukiwa peke yako. Juu ukiwa peke yako una uwezo wa kukauka hata dakika 30. Ni ya pili, ni ya tatu. Uko mwenyewe. Lakini ukiwa huko hawa nyuma itakuwaje? Kwanza vikoho vitakuwa vingi. Alafu binadamu utakuingia jamaa utanielewa aje hapo. Kwa hiyo inabidi nifanye haraka. Unaiona hiyo hali? Ni ya pili, ni ya tatu. Mpaka unaamua wakati mwingine, la sasa hapa mimi sikitambui, hapa nifanyaje? Yaani umekosa majibu. Kaka, ukikosa majibu, sheria ya dini nasema yubna ala al-aqal. Unajengea hukumu kwenye idadi ndogo. Ni ya pili, ni ya tatu. Wewe umeshakosa majibu. Ndogo ni ngapi? Mbili. Unachukua ni ya pili. Imeeleweka eh? Alafu ukishachukua ni ya pili sasa ndio unaongeza kama ni rakaa ilikuwa inahitajika, alafu mwisho kule unaleta sijda tusahau kama vile ulivyokuwa umepunguza. Alivyokuwa ameanza kaka mwanzo. Maana hapa hatutoi tena zawadi. Kwa maana atasujudu mara ngapi? Mara mbili kabla ya kutoa nini? Salamu. Nimeeleweka? Nataka mtu mmoja nirudilie haya nimeyasema kwa vitendo yote. Atoke na vitabu viwili hapa. Tena asiwe katika wanafunzi wangu, awe katika mustami'in, awe katika wasikivu, hapana katika wanafunzi. Arudie hizi pointi zote tena, asimtizami mtu na wala asitutizami sisi. Na akifeli sehemu moja nyingine unamwambia toka, anakuja mwingine. Jamani, fanyeni mtihani kabla mjaufanya mbele ya Mungu. Utaweza kweli? Kweli? Unajiamini? Haya, njoo. Unageuka kule na unaanza kutuonesha nini?
Nimesema tu ya kwanza, wakati mtu utakapokuwa umeongeza nguzo, utatoa salamu kwanza, alafu usujudu mara mbili.
Waoneshe Waislamu. Maana mimi alhamdulillah nabijua. Kijana anasema hapo ni wakati muongeza nguzo. Naam. Lakini hapo kusujuda utatizama huko. Eba, huyo sujudu mara ngapi huko?
Ni bado nimesahau.
Fanya haraka.
Natoa salamu, natoa salamu.
Naam. Ya pili,
Ya pili nasema wakati mtu utakapovunja nguzo,
utakapopunguza kipengele chochote. Unafanyaje?
Sujudu mara mbili alafu natoa salamu.
Fanya tuone. Naam, tunabakia na moja. Wakati gani?
Nimesema wakati mtu utakuwa na shaka, kuna shaka umetuambia mashaka zimegawika tena kwa nini mbili.
Naam.
Nasema kuna shaka inaweza ukafikiria ukafikia wakati wewe ukaanza kufikiria ukasema mimi nimesahau ya tatu, ukapata majibu basi.
Naam.
Nasema kwamba utakuwa unashika kama hukumu kama ile ya kwanza, salamu kujiriki fulani, utatoa salamu, utafanya sujudu tena mara mbili, afu unatoa ingine salamu.
Ya mwanzo. Kwa maana utafanyaje? Naam. Asante sana. Alafu ya pili?
Ya pili, ule wakati mtu utakuwa umechanganyikiwa na unawaza lakini haupati jibu.
Naam. Ndiyo.
Sasa Ukatufundisha kwamba unashika ile idadi ndogo.
Ndogo ndio.
Sasa ndo umesema hukumu yake itakuwa unachukulia kama hii ya pili.
Allah akulipe mengi mazuri. Mpe kimoja umma kimoja. Mwenyezi Mungu akulipe, akuzidishie uelewa. Na wengine wote na atujalie sote pepo iweze kuwa mafikio yetu. Mpe na hicho kidogo. Chukua na hicho, utampa yote unayotaka kama zawadi.
Sina mwingine hapo.
Hapa wako wengi. Wewe nenda tu, atakunyang'anya nacho kule. Wewe sogea tu. Fanya tu kama vile huwaoni. Naam. Ndugu zangu Waislamu, nadhani hicho kinaeleweka. Tuache kucheza na sala. Namaliza nikisema ya kwamba kakali, tunapoamka kusali sala alfajiri sio ushapu wetu. Wako watu huwa anachukua simu yake anaregle munabbih alarm mnaita vijana, na wakati mwingine ima anaitia karibu ya mto au anaitia mbali kidogo ya kitanda ili imwamshe kwenye sala ya alfajiri. Na pengine azana inatoka na simu inatoa azana au kengele, na pengine ananyanyuka yeye kutoka ukitanda anaenda anaizima na anarejea kitandani na analala. Wapo. Na kuna mwingine kwa sababu ya michoko na shughuli anajikuta amelala nyuma ima saa 6 saa 7, kiasi ambacho wakati fulani yeye mwenyewe anaropokwa, anaambia hata mke wake, watu wa karibu, jamani, nikisinzia msiniamshe hata alfajiri. Wako watu hawamuogopi Mungu, msiniamshe. Tangia hapo tumepokea kwamba mwenye atapitiliza ndani ya usingizi amesameheka. Anaufinya usingizi, lakini ikifikia ule wakati wa sala hata hakuna umeme, anajikuta anakosa usingizi. Anabinuka, anageuka, anabinuka, anageuka, mifyo mingi, anajisonya, anafanya nini? Na kuna wakati anakokota simu, muda wa sala umeenea. Sasa nikose sala na nikose usingizi, basi acha tu nikasali. Anaamua, anaamka, anaenda kusali. Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyotuumba sote, anapokuwa Mungu amekuchagua, amenichagua, amemchagua kwamba wewe ni miongoni mwa waja wangu ambao sala ya kesho alfajiri nataka niwaone ndani yake. Wallahi thumma wallahi, hata ulale saa 9:30, maadamu amekuchagua Allah subhanahu wa ta'ala, taamka na sala alfajiri utaisali. Na kama Allah subhanahu wa ta'ala hakuandika, hakukuchagua katika wale wataidiriki sala alfajiri, fanya juhudi unazojua, wallahi hautaidiriki sala alfajiri. Na ndio maana ukiona umejaliwa kusali sala alfajiri, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu man salla alfajra fi jama'ati fahuwa fi dhimmati Allah, man salla alfajra fi aljamaa fahuwa fi dhimmati Allah, atakayesali sala alfajiri kwa jamaa, mwanamume, mtu huyo atakuwa yuko chini ya ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala siku yake nzima. Ndugu zangu Waislamu, wa khuliqa al-insanu dhaifa, wallahi tumeumbwa kwa umbile la udhaifu. Tutafute kinga ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusiache sala alfajiri, na tukiweza alfajiri tusiache sala zingine. Allah akizidi kutulinda tutafanikisha kuna dunia yetu kabla ya akhira yetu. Tujitahidi sana tufikie miongoni mwa wale ambao wakitekeleza ibada wanasikia raha, na hicho ndio kipimo Umar. Mfano napenda kuwapa vijana wangu mara nyingi, kwa wale ambao wanapenda kucheza mpira, mpira nakusudia kwa mazoezi, hapana mpira wa kulipwa. Unapokuwa umetoka nyumbani Saleh na wenzako mmeambizana kwamba tutacheza mpira, mfano Markaz, umetoka na ekipma zako, vifaa vyako na kila kitu, alafu umekwenda, mmefika Markaz, bahati mbaya imetokea sababu moja au nyingine usiyojua wewe, ukajikuta wengi katika wale mnachezaga nao hawakuja ili muweze kucheza kama mnavyocheza. Labda mnakuwaga mko watu kama 25 30, kiasi ambacho mnagawa 11 11, lakini mnajikutana bahati mbaya wenye mmefika mko watu 6, wengine hawakuja. Bila ya alaikum, kwa wale wacheza mpira na sport zingine, unapokuwa umekwenda na nia kucheza alafu wenzako hawakuja, ndani ya nafsi unajisikia gaje? Naam, Unakiraika. Na wakati mwingine unalaumu hata wenzako. Kama mko na grupe na sauti unatuma. Vitu gani? Mko wapi? Nadhani kwa ni hivyo. Kinyume chake, umetoka nyumbani na equipment unaenda kusporo na nini, alafu bahati nzuri alhamdulillah wamekuja. Tena wewe unafika unakutana labda wewe ndio ulikuwa umechelewa. Unajisikiaje sasa wakati huo? Furaha eh? Si ndio hivyo eh? Leo tutacheza bwana. Tena leo tumeenea. Machi itakuwa na luti. Tuyageuze haya kunako ibada ya sala. Unapokuja kusali kama ule mpira unaocheza, alafu ukamkuta na imamu yupo, alafu ukaingia kwenye sala ya jamaa, alafu imamu akasalisha, kuna sali jamaa, unajua kitu gani umefuata, alafu imamu akakokota sala. Wakati imamu anakokota sala, unakuwa miongoni mwa wale wanafurahi au wanachukia? Kila mtu ni shahidi kuna nafsi yake. Anapokokota sala unasikia gaje? Wewe unarizika au wewe unachukia? Wallahi thumma wallahi, kama unachukia bado imani yako haijawa sawa. Bali insanu ala nafsihi, bado imani yako haijawa sawa. Umekuja msikitini kusali sala ya jamaa, iwe Ijumaa iwe sala ya kawaida, halafu bahati mbaya khatibu akutokea kama wale wajuele wa kufika, unajisikia gaje? Wallahi kuna wengine wanasema leo tumepiga zetu dhuhuri, raka zetu ina alhamdulillah. Maana na kichwa tumeona kwenye orodha ni shehe fulani, ilikuwa ni saa 7:30, kama vile anachukulia ni adhabu. Kama uko miongoni mwa wale wanafurahi, basi ujue wewe umeharibikiwa. Yakulu nabiyuna Muhammad, awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyamati as-salat. Cha kwanza atahesabiwa mja siku ya kiyama ni sala. Fa in saluhat saluhat sairu amali, ikikutwa iko sawa na matendo yake mengine atakayofuata yatakuwa sawa. In fasadat fasadat sairu amali, na ikiwa iko mbovu haienezi masharti wala isali kwa uvivu, na mengine yatakuwa ni mabovu. Na ndio maana ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, kila mtu aichunge sana sala. Na ni miongoni mwa mambo alihusia Mtume wetu Muhammad fi akhir hayati. Mtume alikuwa anasema as-salatu as-salatu wa ma malakat aymanukum, jamani, sala sala na wale mnaowamiliki, msikubali waache sala, amrisheni waweze kusali. Mungu atujalie tu miongoni mwa wale kusimamisha sala. Inshallah tusome kidogo alafu tutoe azana. Itikadi yao kunako Muislamu anayotenda madhambi makubwa duniani na kesho akhera, jana tuliyaweka wazi zaidi, lakini leo tunakazia hukumu murtakabil kabira inda almu'tazila fil akhirah, kule kwa Mungu. Sasa yani Muislamu akifa na madhambi makubwa kwa Mungu ni aje? Wao wanasema nini?
يعتقد المعتزلة أن مرتكب الكبيرة إن مات قبل التوبة منها أنه يكون يوم القيامة خالدا مخلدا في النار مع الكفار،
Naam, itikadi ya wao ni kwamba wanasema Muislamu yote mwenye madhambi makubwa ikitokea akafa kabla hajatubia yale madhambi, huyo siku ya kiyama atakuwa motoni pamoja na makafiri na hatotoka emo. Naam.
كما نقل هذا المحققون عنهم.
Naam, waliofuatilia kunako vitabu vyao na yale walioandika Mu'tazila miongoni mwa maulama wetu wengi tu wanayazungumza hayo. Naam.
يقول أبو المرشوق الإسفاريين في معرض حديثه عن معتقدهم: ومما اتفقوا عليه من فضائحهم قولهم إن حال الفاسق الملي منزلة بين المنزلتين، لا هو مؤمن ولا هو كافر،
Naam. Naam. Hadha fi dunya. Ni kwamba Sheikh hapa anaonyesha kwamba katika yale walikubaliana Mu'tazila kunako misimamo yao ni kwamba walisema kwamba fasik, nadhani jana tulizungumzia neno hilo, wao wanasema kwamba Muislamu mwenye kutenda madhambi makubwa sio kafiri wala sio mu'min, yani sio Muislamu isipokuwa ni fasik. Duniani ni kwamba yuko kati kwa kati, kwa sababu sio kafiri wala sio Muislamu, lakini akifa katika hiyo hali, naam.
وأنه إن خرج من الدنيا قبل أن يتوب يكون خالدا مخلدا في النار مع جملة.
Naam, akitoka duniani akifishwa kabla hajatubia makosa hayo, Huyo ataishi motoni milele na hatotoka, atakuwa pamoja na makafiri.
ولا يجوز لله تعالى أن يغفر له أو يرحمه.
Naam, wala kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haijuzu. Wao wanasema hivyo kwamba amsamee mtu huyo au amfutie madhambi yake, kwa sababu wao kuna ile kauli yao wanasema kwamba inna Allaha la yakhlifu wa'da, kwamba Mwenyezi Mungu kamwe haendi kinyume na aliyoahidi. Maadamu Mungu aliahidi kwamba wale watakaoenda kinyume atawaadhibu, ni lazima afanye hivyo. Naam.
ويقول الشهرستاني في وصف معتقد المعتزلة: واتفقوا على أن المؤمن إذا خرج من الدنيا على طاعة وتوبة استحق الثواب والعون
Naam. Thawab. Naam. Wa tafdhil. Naam. Sheikh huyo anasema kwamba Mu'tazila wanasema kwamba Muislamu yoyote akifishwa ili hali alikuwa anamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili hali alikufa ametubia madhambi yake, huyo anastahiki kupata thawabu na anastahiki kupata malipo na anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala kumfadhilisha huyo kuliko viumbe wengine. Kwa lugha nyingine ni kwamba huyo atapata thawabu na hatopata adhabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
ومعنى آخر وراء الثواب.
Naam.
وإذا خرج من غير توبة عن كبيرة ارتكبها استحق الخلود في النار،
Naam, ama akifishwa Muislamu ambaye ana madhambi makubwa na hakutubia, huyo tayari anastahiki kuingia motoni milele. Mungu atulinde na hali kama hiyo. Naam.
لكن يكون عقابه أخف من عقاب.
Hapo ndo kuna mtihani. Wao wanasema atakuwa motoni milele pamoja na makafiri. Alafu wanafanya istithna. Wanasema lakini yakunu iqabu akhafu min iqabi al-kufar. Pamoja na kuwa atakuwa na makafiri, lakini adhabu yake japokuwa ni milele ataipata, lakini itakuwa ni hafifu, sio sawa sawa na adhabu itakayopata makafiri. Naam.
وسموا هذا النمط وعدا ووعيدا.
Naam, na haya maneno yao wao walizungumzia hivyo kwamba ni ahadi aliahidi Mwenyezi Mungu na ni waidi pia ambayo aliahidi Mwenyezi Mungu kuwa atawadhibu wale ambao watakaoenda kinyume. Sheikhul Islam anasema nini?
ويقول شيخ الإسلام ابن تيمية رضي الله عنه: المعتزلة الذين اعتزلوا الجماعة بعد موت الحسن البصري،
Naam. Na ndo penye ili kundi lilipata nguvu. Nadhani nilizungumza mwanzo hapa kwamba muassis, mwanzilishi Ata Wasil ibn Ata, niliwaambia kama ni mwanafunzi wa Hasan al-Basri. Kwa hiyo Sheikhul Islam anasema kwamba hili kundi lilipata nguvu kule Iraki, hasa Basra, baada ya kufishwa Sheikh Hasan al-Basri ambaye ni mmoja katika vigogo wa Sunnah wal Jamaa. Naam.
وهم عمرو بن عبيد وواصل بن عطاء،
Hawa ndio walikuwa kichwa hawa katika kwenye kundi hilo, Amru ibn Ubaid na Wasil ibn Ata al-Ghazali. Hawa ndio walikuwa kama mashekhe wao wakubwa wa kundi la Mu'tazila. Na huyu Wasil ndio tulisema ambaye alifutu swali bila kupewa nafasi na shehe wake. Wa atba'uhuma, na wafuasi wao waliofuata hilo. Wakasema nini?
وقالوا أهل الكبائر يخلدون في النار،
Yani wenyewe walishahukumu kwamba Waislamu watakaokufa na madhambi makubwa yukhalladuna fi nar, wataishi motoni milele, kama kisa walivyosema makhawarij na wengine. Sasa mnakumbuka hivyo. Kisha wakasema wala nusamihi mu'minina wala kufaran, pamoja na kuwa wataishi motoni milele, lakini hatuwaiti kama ni Waislamu wala sio makafiri. Hapo ni duniani, bal fusaq.
ننزلهم منزلة بين المنزلتين.
Naam, ni watu wachafu na nafasi yao ni kati ya ukafiri na Uislamu. Naam.
ويقول الشيخ حافظ الحكمي: وقالت المعتزلة العصاة ليسوا مؤمنين ولا كافرين،
Naam, kwa hiyo hizi ni kauli za maulama tu wengi walisema hivyo kwamba al-usat, wale wenye kufanya maasi makubwa katika Uislamu sio waumini wala sio makafiri, lakini wanaitwaje?
ونسميهم فاسقين، فجعلوا الفسق منزلة بين منزلتين، ولكنهم لم يحكموا له بمنزلة في الآخرة بين المنزلتين، بل قضوا بتخليده في النار أبدا.
Naam. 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 Hayo hayo amesema Sheikh. Walisema hivyo kwamba Muislamu yeyote atakayetenda madhambi makubwa duniani sio Muislamu wala sio kafiri, yuko kati kwa kati, na akifa ataishi motoni milele. Ikra famin aujuh, mbele huko.
فمن أوجه الاتفاق: أولا،
Naam. Hapa tunatakiwa tukutizame sasa kati ya hizi kundi mbili, kati ya kundi la makhawarij tulioanza na kundi la Mu'tazila. Kuna yale ambayo wanakutanisha wanakubaliana, na kuna yale ambayo wanaachana. Katika yale wanakutanisha, moja,
اتفاقهما على أن مرتكب الكبيرة خارج من الإيمان.
makhawarij wanasema hivyo na Mu'tazila wanasema hivyo kwamba Muislamu yeyote atakayetenda madhambi makubwa huyo tayari ametoka katika Uislamu, yani imani imemtoka. Hilo wanakubaliana. La pili,
ثانيا، اتفاقهما على أن مرتكب الكبيرة مخلد في النار لا يخرج منها.
Naam, wanakubaliana pia kwamba akifa kwenye hiyo hali, makhawarij wanasema ukifa na madhambi makubwa utaingia motoni milele hutotoka, na Mu'tazila wenyewe wanasema hivyo hivyo kwamba ukifa bila kutubia utaingia motoni milele hutotoka. Tatu,
ثانيا اتفاقهما على أن إنكار شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم لأهل الكبيرة.
na wanakubaliana pia makhawarij wanasema hilo na Mu'tazila wanasema hilo kwamba hakuna utetezi wa Mtume Muhammad sallallahu kwa wale ambao watakufa wakiwa na madhambi makubwa. Na hiyo ni kupinga hadithi, kwa sababu iko hadithi sahihi Mtume Muhammad sallallahu anasema shafaati li ahli al-kabairi min ummati. Yeye mwenyewe ametamka hivyo kwamba utetezi wangu utawalenga wale waliokufa kwa madhambi makubwa katika Waislamu. Lakini wao Mu'tazila na Kharij wasema hapana. Na aya wanatumia wao ni aya ile Qur'ani katika Suratul Mudaththir, kama sikusahau. Mwenyezi Mungu anasema fama tanfauhum shafa'atu shafi'in, kwamba utetezi wa mwenye kutetea hautowafaa. Wao wanaichukulia tu hapo bila kutizama inakusudia watu wa aina gani. Kwa hiyo hivyo vitatu wanakutanisha. Naam.
ومن أوجه اختلافهم
Na wanaachana kwenye mambo kama manne. La kwanza
أولا اختلافهما في حكم مرتكب الكبيرة في الدنيا.
duniani hapo, kama mnakumbuka, na hapa tutaulizana swali, maana sio kusoma soma tu. Tuliposoma makhawarij tulisema kwamba wanamchukulia Muislamu mwenye kutenda madhambi makubwa duniani, hukumu yake wanamchukulia nani? Nani anakumbuka? Naam, kafiri. Njoo uchukue na wewe chako hicho. Wanamchukulia makhawarij, wanamchukulia kwamba ni kafiri. Muislamu yoyote atakayetenda madhambi makubwa sasa ni kafiri. Na ndio maana huwa wanasema hata akiwa mufti, hata akiwa kadhi, hata akiwa rais wa jamhuri, hata akiwa mfalme, akitenda madhambi makubwa tuondoe. Na ndio maana mnaona walimpiga vita Gaddafi, na ndio maana mnaona walimpiga vita Saddam. Wale ni makhawarij, kwa sababu Mtume alituambia man raa min amirihi shay'an yakrauhu falyasbir. Mtume alisema hivi, atakayeona chochote kwa kiongozi wake kinachomuuzi, wewe ukaona kiongozi wako anavyofanya vinakuuzi, Mtume anasema fanya subira, usisimame ukasema tunampiga kudeta au tunaandamana, haram, la yajuzu. Naam. Kwa hiyo makhawariji yukafirunahu, wal mu'tazila hapo Mu'tazila wenyewe wanasema aje? Wanasema ni fasiki. Nini maana ya fasiki? Fasiki hilo neno
Yaani yeye sio Muislamu wala sio kafiri.
ni kweli, hilo umeliweza hilo. Naam. Kwa hiyo hapo ndo wanaachana. Makhawariji ndio wanasema kafiri, Mu'tazila anasema huyo jamaa sio kafiri, ni fasiki, ni mtu mchafu, sio Muislamu wala sio kafiri. Hilo ni la kwanza, wanaachana. La pili,
اختلافهما في مسماه، فالخوارج
basi kimya. Makhawariji wanamuita nani Muislamu anayotenda madhambi makubwa duniani? Wanamuita nani? Mtu mmoja, na yeye achukue chake hapa. Naam, njoo uchukue na weka. Wengine wamelala. Alafu hao Mu'tazila wanamuita nani? Nani amejibu? Hawezi kuishi. Naam, hilo nadhani liko wazi. Tatu,
اختلافهما في أحكام معاملته في الدنيا.
hapo ndo napataka hapo. Makhawarij wanasema aje Muislamu mwenye kufanya madhambi makubwa tuishi naye aje duniani? Wanasema aje wao? Naam, ndo makhawarij wanasema eti ni hivyo. Wamekataa Uislamu. Wanasema aje? Naam, kumuondosha manake alikuwa akigiosha tumlete Buyenzi. Ndio hivyo hivyo, mbona unaogopa? Wao wanasema ni kuchinja, yaani kwa hali yote toa tu. Hao ni makhawarij. Mu'tazila nao wanasemaje? Tulisoma jana hapo. Naam. Naam. Asante sana. Amepatia wewe ulihifadhi. Naam. La nne
رابعا اختلافهما في نوع عذابه في الآخرة.
hapo sasa. Na hili ndio la mwisho, atakayekosea kitabu hapa hakuna kingine tena. Makhawarij wanasema nini kuhusu Muislamu atakayekufa na madhambi makubwa kule kwa Mungu kunako adhabu yake itakuwa vipi? Naam ya wala. Hiyo bila shaka wote wanasema ni moto, lakini adhabu yake itakuwa aje? Ndio tunakusudia. Naam ya wala. Aseme ni hajakutuma.
Allah, naam. Naam. Kama adhabu ya wanani? Kuna vitunguu na kosa. Naam. Hilo neno ndio linatakiwa hilo. Kama adhabu ya makafiri, atapata adhabu, ataishi milele motoni, lakini kama adhabu ya makafiri. Mu'tazila nao wanasema ataishi motoni milele kama vile vile wao, lakini atapata adhabu kama ya nani? Jamani, na hilo litashindikana. Astaghfirullah alazim. Naam kaka. Asante sana. Jazakallahu khair. Sawa na umri wake mpelekee kule. Mpe na hiki. Maana kwenye umri wako unakubali sana. Kwa kweli wenye wamekosa washahidilie tu. Mitihani bado itaendelea fi mabad. Lakini kwa leo tuishie hapa. Alafu Mungu akitupa uhai Jumamosi tutaanzia hapa kwenye thalithan ili tu na rabi tahaina minha hadha alladhi ajabu aina kunt. Naam. Naam, tutaanzia hapo insha Allah. Kwa hiyo tutoe azana, alafu baada ya azana tuulizane ile maswali yetu ya kawaida.